Watu wanasema kwamba mitandao ni mibaya, yaani kutumia internet si vizuri, ni mali ya shetani. Lakini mimi nasema ya kwamba unapotumia kitu chochote kwa njia nzuri, ina uzuri wake, si ndio? Inategemea wewe umeingia pale kutafuta nini na unataka nini. Maana kama ni sehemu ambazo si za kwako usiingii. Haleluya! Ndiposa ninasema mtandao leo umenifanya niko hapa, kwa sababu nilijuana na ndugu mwenzangu pale Good Luck kwa mtandao. Haleluya!
Amen.
Karibu tusalimiane ndugu yangu. Ni ndugu tumejuana kwa mtandao na leo niko hapa. Je, mtandao ni mzuri ama ni mbaya?
Mzuri.
Haleluya, haleluya. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanya hivi mkono Bwana hata kama ume. Yeah, nataka kushukuru Mungu kwa majina yangu kamili naitwa Pastor Innocent, lakini jina la jina, maana tulikutana na mtumishi True Gospel katika TikTok na napenda mitandao ya neno la Bwana. So nilipoona amefungua na mimi nikaingia, na akiona nimefungua tunaongea mambo ya habari ya Mungu na yeye anaingia. Tukapata kumbe ukiwa unafanya kitu ambacho kina attract mtu mwingine huwa atakuja. Na most of time nikifungua TikTok huwa naangalia kwenye yeye yuko, na yeye akiona nimeingia ataangalia kwenye niko, mpaka akuja achunguze tunaongea nini. Mostly ni neno la Bwana, kutiana moyo, kufundishana. Na hapo hapo nikajua ofisi yake ni ofisi ya Family Life. Sema amen. Family Life, kila mtu amepewa kipawa chake. Yeye idara yake vile nilimstadi, anaongea kuhusu mambo ya ndoa. Unajua kuna watu ama baadhi ya watumishi hawezi fundisha kitabu ya Solomon, aseme Solomon akamguza bibi matiti, atakashindwe. Hawa wale wako tofauti, watu wako na neema tofauti. Na ukichunguza makanisa mengi huwezi sikia mtumishi akiguza Songs of Solomon. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni kitabu kinaongelea mapenzi, kinaongelea uzuri wa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo wengine watu utasikia neno linasema toka ndani ya dhambi, lakini yeye ataongelea kuhusu kutengeneza nini? Familia. Nilipomwona nikapenda tushirikiane pamoja hapa, na pia tuko na mikundi mingine tutashirikiana kwa mapenzi ya Bwana. So, nimeshukuru, sikuwa nimewahi kutana naye ana kwa ana, kumaanisha tumekutana leo. Tumekutana leo hadi tunaongea simu tunapigiana, lakini ukiniambia kwa vipi, nasema mzee ana heshima zake, amekula kashiba, ana furaha, lakini sijamuona. Lakini kwa kusema kweli ni mbarikiwa. Sema amen.
Amen.
Asanteni, Mungu atubariki sote, pia mimi nibarikiwe kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Na pia mimi nisiwe na wivu, maana yeye ameintroduce bibi yake, anaweza geuza statement asema, yeye pia akuintroduce. My dear wife, njoo introduce. Tembea, tembea, tembea. Vigelegele, ongeza kidogo. Kama hukuja na wako, ongeza vigelegele pia utapata.
Amen. Bwana asifiwe. Mi nashukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye amepanga yote tuweze kupatikana hapa siku ya leo. Asante, wewe ndiye bwanangu.
Amen. Thank you very much. God bless you all.
Bwana Yesu asifiwe. Aya, mpatie maiki yule mama, mpatie maiki nyuma yako hapo. Thomas, mpatie maiki huyo, ana ushuhuda.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Good luck. Sijui kama unakumbuka umekutana na Tracy.
Mitandao.
Sasa mimi ni Tracy kwa TikTok, lakini kwa majina yangu ni Mrs. JR Monyo. Mzee wangu ni huyu, yule ni babangu wa kiroho. Ukimwona mahali na mimi niko nyuma, nafikiri tumekutana mara nyingi, hajaniona sura yangu. Amina. Sasa mimi ni Tracy, tumefika huku kwenu. Amen.
Haleluya. Amina. Mwenyeji wetu Mama Rose, naomba msamaha labda kama nimevunja protocol kumuintroduce yule, najua sijakosea. Ni rafiki yangu, imenipendeza ni muintroduce. Asante kwa kukutana. Pastor Nelson, asante sana, barikiwa sana, tunatambua uwepo wako. Ni wakati sasa tunaenda kuzungumzia mambo mazuri yanayohusu ndoa zetu. Wapendwa, ndoa ina raha. Sema ndoa ina raha.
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 Lakini ukiwa na hekima. Kama we ni mpumbavu utaiharibu mara moja. Haleluya. Lakini ukiwa na hekima utaona raha ya ndoa. Tunaenda direct kwa kitabu cha Ruthi 3, ukianza pale 1. Thomas, nisomee Ruthi 3:1 mpaka 3. Alafu kuna mambo tutaongea mpaka 3.
Ruthi 3:1 Mpaka 3.
Ehe.
Kisha Naomi akamwambia mkwewe, je, mwanangu, si vizuri, si ni vizuri,
Kisha Naomi akamwambia mkwewe, je mwanangu, si ni vizuri, si ni vizuri
nikutafutie raha,
nikutafutie raha
ili upate mema,
ili upate. Kumbe ukipata ndoa unapata raha, alafu ukishapata raha unapata mambo. Naomi anamwambia mkwewe Ruth, si nikutafutie raha upate mema. Twende mpaka 3, mtumishi.
Basi na huyu Boazi, je, siye na wambari,
Basi na huyu Boazi, je, siye wambari yetu ambaye alikuwepo
yetu ambaye alikuwepo pamoja na wasichana wake,
pamoja na wasichana wake?
Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta
Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta shayiri Pale ugani.
shayiri pale ugani.
Twende mtumishi.
Alafu 3.
Ehe.
Basi wewe oga, ujipake mafuta,
Basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha kisha uende kwake,
ujivike mavazi yako, kisha uende kwake uga, uende kwenye uga,
uende kwenye uga. Tosha mtumishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za mama mmoja anaitwa Naomi. Alikuwa ashasafiri na watoto wake na mume wake Kilioni na Melioni na Meleki, wakafa huko. Sasa amebaki na mkaza mwana ambaye Oprah alienda, Ruth akabaki na yeye. Sasa anamwambia, umekuwa mjane kwa muda mrefu, si nikutafutie mtu hapa upate raha, alafu utapata mema. Ukiwa ndani ya ndoa uko na raha. Haleluya. Ndoa ina raha yake. Watu husema usilale peke yako kama panga. Ukilala peke yako ni baridi tu. Ikifika saa 8 usiku baridi baridi baridi, lakini ukiwa na mwenzako kuna joto, si ni sawa? Baridi ikiingia unapata joto na unakuwa na umoja. Lakini kuna jambo ameliongea pale Naomi, akamwambia oga, uwe msafi, uvae nguo. Haleluya. Ndoa yoyote haina furaha bila usafi. Usafi ni lazima.
Lazima.
Haleluya.
Amen.
Haswa mimi ni mwanamume, nitaongea sana mambo ambayo wanaume hawapendi. Wewe ukisimama hapa kama vile hawa mama wawili wametoka, wameongea kuhusu vile wao hawapendi wanaume wamfanyie, si ni sawa? Lakini mimi ni mwanamume, nitaongea vile ambavyo hatutaki mtufanyie. Haleluya.
Amen.
Oga, piga mswaki ni usafi, oga vizuri. Haleluya. Kuna wamama pengine ananyonyesha, amenyonyesha asubuhi, t-shirt ni moja tu, maziwa yamemwagika, ikifika jioni hajaoga akabadilisha, Mzee akija bado ni hivyo hivyo, ananuka maziwa. Kama we ni mama, oga kama mara tatu kwa siku, kama una mtoto mdogo, maana mmeambiwa maziwa ina harufu, si ni sawa? Kwa hiyo ukiwa msafi unavutia, unavutia mpenzi wako na anakuleta wapi? Karibu na yeye. Haleluya! Na kuna watu ambao wengi ni wamama hawapigi mswaki.
Amina.
Wewe ukiamka unachukua maji, uko mbio mferejini. Tafadhali piga mswaki. Haleluya!
Amen.
Piga mswaki vizuri Kuna Colgate, kuna dawa nyingi tu za kupigia mswaki, sijui Dental, sijui nini, Colgate, alafu kuna Herbal, kuna Close Up, lakini mimi na recommend Colgate au Colgate Herbal iko na fluoride.
Vizuri.
Ukitumia Close Up ina sukari nyingi, itakuharibu tena meno. Haleluya! Na kama uko mahali ambapo hakuna vitu kama hivi, kuna vitu natural Mungu alituwekea kama vile chumvi, makaa, jivu, mswaki wa mti.
Amen.
Unasafisha tu mdomo vizuri na kunatokea harufu nzuri. Amosi 4 mstari wa 6 inasema nimewaletea usafi wa meno. Imetaja wazi usafi wa meno. Lazima uwe na usafi wa kinywa chako. Haleluya. Amosi 4 mstari wa ni Amosi 4 mstari wa 6.
Amosi 4 mstari wa 6.
Inasemaje? Soma Amosi 4 mstari wa 6, usafi wa meno. Twende mtumishi.
Mimi nami nimewapa usafi wa meno.
Mimi nami nimewapa usafi wa meno. Iko wazi tu.
Na
Sasa unakuta ni hatari, mwanamke au mwanamme anakaa wiki nzima, anakaa mwezi mzima, hakujapita mswaki kwa mdomo wake na anataka kisi. Nani atakukisi? Tangoja sana. There is no kiss. Hallelujah.
Amina.
Ukiona mwanaume anaongea na wewe na anafanya hivi, hatari imeanza. Yaani mnaongea yuko namna hii. Hallelujah. Hatari imeanza. Hallelujah.
Amina.
Kuwa msafi, piga mswaki vizuri, alafu utoke harufu nzuri. Mume wako anaweza kukubeba hata akakukisi na umeketi kwa mapaja yake. Wanandoa wengi wanaogopa, hasa wanaume, kumleta mke wake karibu kwa sababu ya harufu. Haleluya!
Amen.
Na ukishajua hivyo, ukifanya hivyo utapendwa tu. Unakuta mwanamume au mwanamke, sukuma ya last month bado iko hapa. Maharagwe ya 3 weeks iko hapa. Yaani akicheka namna hii, inzi watano wanakufa on the spot.
Hallelujah.
Harufu inatoka hapo. Hiyo harufu inatoka hapo. Ni very dangerous. Kwa hivyo kupiga mswaki na kung'ara ni kitu kizuri.
Hallelujah.
Haleluya. Hata mtu akila ndizi, ndizi inaoza, anakula na huku inaoza tayari, maana hakuna kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Tuwe wasafi wa mama, na utaona mume wako anakubeba, anakukisa, anakuweka kifuani. Kila akitoka kazini, mama. Ni wangapi wanafanyiwa hivi? Mama. Kama ufanyiwi mama, chunga sana, angalia makosa iko wapi. Akirudi jioni kutoka kazini, mama, unaona anakuavoid tu, mama ujambo. Yaani yuko hivi na anaenda, kuna shi. Kuwa msafi na utapendwa. Wenzangu wamezungumzia, that is a story for another day. Hallelujah.
Amen.
Ukitaka kuiona raha katika ndoa, mama, kuwa mtiifu na ujue mume wako ni mtawala wako. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwanzo 3:16 inasema vizuri, mume wako atakutawala. Na kama hutaki kutawaliwa na mume, hakuna ndoa kwako. Wengi wanazunguka kwa sababu ya kutaka kuwa watawala. Tulipokuwa hapa introduction zote anasema huyu ni mzee wangu, huyu ni mume wangu, huyo ndiye kichwa, heshimu kichwa. Haleluya. Mwanzo 3:16 anasema mume wako ataku. Tutangue maandiko jamani, haiwezekani. Haleluya.
Amen.
Na wacha niwaambie, soma Mwanzo 5:1 na 2. Wacha niwaambie, heshima ni kitu kizuri sana. Hebu soma hiyo Mwanzo 5
Mwanzo 5 alafu 1 na 2.
1 na 2.
Mwanamume na mwanamke aliumbwa, akawabariki, akawaita jina lao
Mwanamume na mwanamke waliumbwa, akawabariki, akawaita jina lao Adamu.
Adamu. Siku ile
Tosha tu. Haleluya. Mwanamke na mwanaume, nataka utembee na mimi kwa haya maandiko vizuri. Nataka ubadilike mahali. Kama ulikuwa na kiburi, Kama ulikuwa unasumbua, unajiona wewe unaweza, leo nataka nikwambie waliokaa ndani ya ndoa ni wajinga wajinga. Waerevu wote hawamo ndani ya ndoa, maana hawataki kutawaliwa. Haleluya! Na mamlaka ni ya mwanaume.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ukikubali tu kutii na kunyenyekea, hata Isaya 66:2 nasema watu nao wapenda ni watu wanaobondeka na kunyenyekea mbele ya huyo ni baba yetu nani?
Yeah.
Mungu, si ni sawa? Yesu Kristo. Na mume wako naye ukitii, maana mume ndiyo kichwa chake ni Kristo. Ukitii utadumu na utapendwa. Haleluya! Hiyo Mwanzo 5 imesema Adamu na Hawa wote walipewa jina moja, Adamu.
Amen.
Si maandiko imesema wote walipewa jina moja, jina lao ni Adamu.
Adamu. Adamu.
Haleluya! Kwa nini hawakupewa jina la Hawa wote wawili? Kwa sababu Adamu ndiyo jina kuu la mwanaume. Haleluya!
Amen.
Ndiposa mimi husema hivi, wakati mwanamke anatoka kwao na kuungana na mume wake, jina lake lina change automatically. Kama alikuwa anaitwa Jacqueline, anachukua na la mume wake linakaa pale. Ndiposa katika Mwanzo 5 ikasema wote wawili waliitwa Adamu kwa sababu wanashare jina moja.
Moja.
Ukiolewa wewe kule umeolewa, utatumia jina la mumeo kwa sababu mume ndiyo nani?
Kichwa.
Kichwa. Haleluya!
Amen.
Jiulize, mbona katika hiyo Mwanzo 5 wote hawakupewa jina moja Hawa? Na kama wewe ni mama wa kiburi, leo hii utasema huyu naye anapendelea wanaume, na ndiyo wengi wanapotelea hapo. Mhubiri anapendelea wanaume. Hapana, tunasema ukweli wa maandiko, ukweli wa Biblia.
Andiko.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nataka nikupe tu mfano mmoja. Wakati ambapo watu wanaenda kulipa mahari kwa kina bibi, watu wakifika kule, wale wazee wa zamani na watu wanaoelewa maadili na heshima, unakuta msichana atasimamishwa upande huu na kijana upande huu, alafu mzee babake msichana atawashikanisha mkono. Hii ni ishara gani? Msichana amesimama na kijana amesimama, alafu wanashikanishwa mkono. Ni ishara ya transfer ya mamlaka. Msichana ulikuwa kwenu unalishwa, si ni sawa, na babako na kuvishwa na babako. Sasa umeolewa, mamlaka yametoka kwa babako, sasa yanaingia kwa mume wako, ndiye atakaye kutawala. Hata ukafanya makosa kule kwa mume wako, babako hawezi kuja kukuchapa, mamlaka ashayapeana. Haleluya! Ni transfer ya nini? Mamlaka. Utanunuliwa nguo tena na baba yako, utalishwa na baba yako, lakini sasa umepewa mtu ambaye yuko juu ya mamlaka kama ya baba, anaenda na wewe na ni umsikize. Haleluya,
Amen.
haleluya!
Hallelujah.
Na ukitii utaiona raha. Waefeso 5:22 inasema enyi wake watiini waume zenu. Ikifika 25 inasema enyi waume wapendeni wake zenu.
Zenu.
Iliyoanza ni ipi? Kutii. Ukitii utapendwa, haiwezi kwenda kinyume, si sawa? Ukitii mume wako, upendo ni automatic. Hata akiwa town anakumbuka niko na mume nyumbani, niko na mume nyumbani, ama niko na mke nyumbani, wacha nimnunulie kitu fulani, wacha nimfanyie kitu fulani, mambo inakuwa sawa. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Kuna kitu wamama huwa mnafanya lakini sio vizuri, kuchanganya nguo za baba na za mtoto wakati unafua. Hii inatuumiza sana kama wanaume. Mtoto labda ni mdogo bado anahara, anamwaga mavi mazito mazito, alafu nachanganya na shati yangu ninayoipenda. Nimewahi kukutana na baadhi ya wazee pale posta wananuka mavi. Mzee anangoja gari, mwingine ananuka mavi, yani hata watu wote wako kando na yeye. Haleluya! Kwa sababu nguo inaoshwa na za watoto, nguo ya baba ni ya mfalme. Haleluya!
Amen.
Fua za watoto, maliza, tafuta jiki, tafuta manukato, weka kwa nguo ya baba. Mzee wa watu yuko posta anangoja gari, amekimbiwa na mainzi wamejaa. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fua nguo za mfalme kando, Zing'are, maana yeye ndiye mtafutaji na ndiye kila kitu. Haleluya!
Amen.
Alafu tusaidiane sisi wanaume, tukiona nyinyi mna sehemu wewe ni mchafu, nitakwambia hapa wacha. Lakini shida huwa ni moja tu, wakati nimekwambia unakuja juu. Next time sitakwambia. Nimekwambia mamake fanya hivi na hivi, ah, niache bana, niache na kuacha tayari. Next time hata nikiona unakosea na kuacha, si ni sawa? Kwa sababu nikikwambia utaleta shida. Hiyo ndiyo maneno inaleta shida. Mwanaume naye kama ana shida ndani ya ndoa yake, unakuta mwanaume ametoka kwa nyumba, hata mke wake hakumwangalia, kwa sababu huwa tukitoka hatuangalii kioo, hatuna time ya kioo. Ni wewe mke wangu niangalie, uniambie niko vipi, si ni sawa? Unakuta mzee ametoka kwa nyumba, kuna nywele imetoka kwa pua kama mshale inafika huku, ni kama mwindaji haramu. Na we mama hata hukumwangalia, nywele nyeupe imetoka hapa kwa pua imefika hapa, hata inaenda kudunga mtu. Wewe umemwacha tu. Haleluya! Hata afadhali ungemwambia babake fulani, wacha nikukatie nikuondolee. Si mnaona wazee njiani, eh? Nywele zimetoka hivi, eh, wazee wame Haleluya! Na wewe ushughuliki, eh? Jaribu kusaidia mzee wako. Haleluya! Wapigia Yesu makofi. Haleluya!
Amen.
Ndiposa tukafundishwa kazi ya kunyoa, unamnyoa kichwa, unamnyoa sehemu zote na mambo inakuwa sawa. Haleluya! Nataka kuingilia mambo ya haki za ndoa ambayo inaleta shida katika ndoa zetu. Haleluya!
Amen.
Haki za ndoa. Siku hizi wamama wengi wanakataa na miili yao. Wakati mume wako anakuhitaji kimapenzi, hapo ndipo unakanyagia. Kuna wengine hata wanawauzia waume zao kitendo cha ndoa, usiponinunulia leso sikupi, na usiponipa 3,000 sikupi. Lakini je, Biblia inasemaje? Haleluya! Naingilia mambo mazito kwa sababu wenzangu wamezungumzia hayo mengine yote. Nataka niongee hayo mambo mazito yanayoleta shida katika ndoa. Haleluya!
Amen.
Na kabla sijaingilia hiyo, kama kuna mtu hapa ameolewa na umri wake wa kuzaliwa ni from 17 to 30, be very careful na haya mafunzo ninayofundisha, kwa sababu between 17 to 30 hapo ndipo ndoa nyingi zimevunjika. Miaka 17 mpaka 30, ikifika 25 hakuna ndoa. Na ni kwa sababu gani hakuna ndoa? Kuna kiburi, kuna kujisikia na kuna kujiona bado unaweza kuolewa tena. Haleluya!
Amen.
Kama ni kijana ameoa akiwa na 18, 19, 20, bado anaona wazuri zaidi, ambapo anaona nilifanya makosa kuoa huyu, si ni sawa? Sasa bado tamaa iko ndani yake. Kama ni msichana naye ameolewa, lakini bado anaona nilifanya mistake, nimeacha sasa watu wazuri kule nje. Wacha nikwambie, linda hicho chako ulicho nacho, huko nje si kuzuri. Haleluya!
Amen.
Kama uko 17 to 30, usiwahi acha ndoa yako. Hapo ndipo umri ndoa uyumbayumba sana, inayumbayumba, lakini usikubali kuondoka katika ndoa yako. Tengeneza kwa haya mafunzo tunasema leo. Haleluya!
Amen.
Na kwa nini nasema hivi? Katika huo umri kuna washauri ni wengi sana, washauri hapo ni wengi, na utapata mama mzima, mtu mzima kabisa anakushauri wachana naye huyo, akupi kitu. Watu wengi wanasema mtu mwenye mvi ndio huwa na hekima, lakini wamesahau kwamba hao wenye mvi pia kuna wenye mvi wapumbavu ambao wanaenda mpaka 80 90. Kuna wenye mvi na ni wapumbavu na wanaenda mpaka 80. Wakikuadvise wewe unaharibu yako na yake imebaki. Haleluya! Kwa hivyo msiseme mpumbavu anakufa mapema. Kuna mtu ana 75 na ni mjinga ajabu, hata akiongea unaondoka tayari unasema huyu hafaa. Kwa hivyo angalia ni wapi unachukua advice ya ndoa yako. Kuna wengine watakupoteza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haki za ndoa ni muhimu sana. Wakati uko kwenu ulikuwa umeweka nadhiri ya kwamba sitapeana mtu hii mali, sitafanya hivi mpaka nitakapoingia ndani ya ndoa. Mbona umeingia ndani ya ndoa tena bado unakataa?
Kuna wengine kisingizio ni kwamba mimi sitaki kuzaa, wengine ni family planning, wengine ni viburi vyao wenyewe. Haleluya! Kuna kitu unaona hawa watu wa Bombolulu vile walivyo. Hii nitawafundisha tu by the way, lakini kama utanipata katika roho utaitafuta. Unaona, hebu simama Mama Teresia. Lydia, hebu simama. Na naona ni kama umefunga kitambaa lakini uko sawa. Toa toa kidogo utarudisha tu. Toa tu kidogo utarudisha tu. Na hata mke wangu pale amenyoa. Ninawaambia kitu kimoja, hivi vitu mnavyoweka juu ya vichwa vyenu hivi vinaleta kiburi. Na ikishaingiza kiburi, mtu akikwambia unapendeza dada, inakuingia. Umebwaga wigi, unapendeza mama, inakuingia. Na ikizama ndani, ukifika kwa nyumba, ukiona yule mumeo akwambii hivyo, unajua yule aliyekwambia kule nje ndiye mzuri, lakini unapotea. Nimejaribu kuwafunza hawa kanisani, wengi wamekaa namna hii, lakini si wote. Kuna wale pia nao bado, unajua mtu anafunuliwa kitu kwa wakati wake, si ndio? Kwa hivyo wengi walio namna hii wana afadhali keti tu, hata kama ni msichana hajaolewa, akifuata haya mambo anaolewa haraka sana. Kwa hivyo haya mapambo tunayapenda, lakini ndiyo yanatuletea kiburi na ndiyo mzimu wa shetani. Shetani anakaa kwa hayo mapambo. Ukishaanza kujipamba tu kwisha, kwa sababu kama mtu alikuoa vile ulivyo na anakupenda vile ulivyo, unaongeza nini? Haleluya! Ni nini unaongeza ama unataka nini? Haleluya! Wanaume wengi hawataki urembo, wanataka tabia zako nzuri. Haleluya! Ukiwa na tabia nzuri, hata usipoweka nini, wewe unapendeza. Mimi ninaamini hakuna mwanaume anavutiwa na urembo.
Yes.
Kama utaongea naye vizuri, utamtreat vizuri, utamheshimu kama mume, achana na hiyo mizigo. Hiyo mizigo ni njia ya shetani kukuingilia ikupeleke kwa usharati, lakini hiyo ni by the way. Haleluya! Twende kwa Maombolezo 3:36. Nataka kuingilia haki za ndoa.
Maombolezo
3:36. Nisomee mtumishi.
3:39.
Sita mtumishi, Sita.
36. Inasema hivi.
Ehe, Maombolezo.
Maombolezo.
Lamentation.
Aha.
Ehe.
Na kumnyima mtu haki yake, hayo Bwana hayaridhii kabisa.
Haleluya. Maombolezo 3:36 inasema hivi, na kumnyima mtu haki yake, hayo Bwana haridhii kabisa. Mwanaume ni haki yake kupewa kitendo cha ndoa na mke wake. Wakati unakataa nayo, Mungu wetu haridhii, Mungu wetu hana radhi na hiyo. Haleluya! Ukimnyima haki yake, Mungu haridhii hiyo. Haleluya! Sisi wanaume tunapenda wanawake wanyenyekevu, na ukiona mume wako hakusikizi kwa kila hoja au kila jambo unayoleta katika meza au katika ndoa, basi jua kiwango chako cha ushawishi kiko chini na hujui kubembele. Sisi wanaume tunapenda kubembelezwa. Babake fulani, utakula nini leo? Najifanya fanya, lakini najua mambo ni sawa. Haleluya! Na unabembelezwa, utakula nini leo? Na unanishika kichwa kidogo, eh? Mambo yanakuwa sawa, lakini mimi huwa nashindwa na ndoa za leo. Ikiwa mlioana mkitongozana, I love you, wewe ni my baby, sijui nini, yale maneno yamesemwa hapa, mbona tena tumefika katikati hakuna tena upendo? Haleluya!
Amen.
Hayo yameenda wapi, eh? Si ulikuwa unanipenda wewe? Hebu fikiria hii. Ukisoma Waamuzi 16 mstari wa 4, kuna mtu anaitwa Samsoni na Delila. Maandiko inasema hivi katika Waamuzi 16:4, Samsoni alikuwa anatafutwa sana na Wafilisti wamuue. Wakajaribu kwa bunduki, wakajaribu kwa panga, wakajaribu kwa vita na vifaru vyote, lakini hawakuweza kumuua Samsoni, hawakuweza.
Lakini siku moja wakamtafuta mwanamke anaitwa Delila, wakamwambia Delila, ingia pale. Neno lililotumika pale kwa Waamuzi 16:4, walimwambia tu jambo moja, nenda pale kwa Samsoni umbembeleze. Nafikiri hilo neno ukiliona utaliona liko hapo. Walimwambia nenda kwa Samsoni umbembeleze, akwambie siri ya nywele zake. Hebu fikiria, bunduki haikuweza. Nyinyi wanawake mna nguvu bwana, ni vile mnatumia vibaya. Mwanaume ukimbembeleza vizuri utajua pin number ya National Bank utajua, lakini kama we ni kiburi hautawahi jua. Wengine wanakufa na siri zao kwa sababu hujui kubembeleza. Samsoni alipobembelezwa tu na Delila, Delila akamweka mapajani akamshika kichwa. Hiyo ni Waamuzi 16:19. Amemweka mapajani anambebe Samsoni akalala bwana. Akalala usingizi Samsoni bwana. Akanyolewa nywele zao kwa kubembelezwa na nani? Je, wewe leo, na yule Delila ni mtaifa. Je, wewe leo ukianza kumbembeleza mume wako na maneno matamu, maongeo mazuri, chakula kizuri, kitendo cha ndoa kizuri, kwa sababu kitendo cha ndoa pia kisicho kizuri chafanya tu hakuna kitu unaleta katika hiyo ndoa, si ni sawa? Kwa hiyo ukweli ni kwamba uwe na uwezo wa kubembeleza na ushawishi wa kubembeleza na ndoa yako itasimama. Haleluya! Nilikuwa nimeanza kuambia kama we ni mama wa kufura, mume wako akikosea kidogo, mahamri wiki mbili, mahamri wiki tatu, hakuna kitu, hakuna mahali unaenda. Ndoa yani ndoa huna ndoa, vile Ezekiel anavyosema, huna ndoa wewe, kwisha. Lakini uwe mcheshi na uwe mtu wa kusamehe haraka na mambo inasonga. Haleluya!
Amen.
Samsoni na nguvu zake na uwezo wake alibembelezwa na mwanamke tu, akabembelezwa, aliwekwa hapa na Biblia inasema alilala, si nimewaambia, alishikwa na usingizi akalala na zikanyolewa. Na wewe nao ukibembeleza utaona kipochi, utaona pin namba na utaona kila kitu. Haleluya!
Amen.
Haleluya! Wanaume wengi wanaenda chooni na suruali zao. Ukishaona hii ni dalili hatari sana katika nyumba yako. Kama mume wako haendi na taweli kuoga, anaenda na suruali yake ndefu, mambo yanakuwa mbaya. Haleluya! Yeye akitaka kwenda kuoga anaenda na nguo zake vile amevaa. Lakini vizuri ni mwanaume akitaka kwenda kuoga si anafunga taweli. Wengi hawaendi na taweli, chunguza sana siku hizi. Anaenda na suruali yake yote huku anaoga, anajisugua na ameshikilia kipochi hivi. Maana akiacha hapo kwa nyumba akiacha tu hapo juu ya meza imeenda tayari. Sasa anajisugua na sabuni na mkono mmoja na huku kipochi chake. Alafu simu nyingi zinaingia shimoni. Haleluya. Haleluya. Ukiona dalili mume wako anaenda kuoga na suruali hii na kuna tawel, danger. Jiangalie ni wapi umekosea. Haleluya.
Amen.
Wacheni niwaambie wimbo ulio bora 1:1. Nimeanza kwa usafi, sasa wacha niingilie wimbo ulio bora 1:1. Inasemaje? Pambaja yake nisomee mtumishi. Wimbo ulio bora 1:1.
Wimbo ulio bora 1:1 inasema hivi.
1:1. Ehe. Ndiyo.
Wimbo ulio bora wa Suleiman.
Ehe.
Kubusu na anibusu kwa kinywa.
Ehe. Kubusu na kubusu kwa kinywa.
Na kubusu na anibusu kwa kinywa.
Kibusu na anibusu kwa kinywa Chake.
chake. Maana mapambaja zake
Maana pambaja zake
mapambaja zako
pambaja zako
zapita divai.
Zapita divai. Mimi imeandika marijani, wacha niangalie. Wimbo ulio bora 1:1 nasema hivi: wimbo ulio bora wa Sulemani, kubusu na akubusu kwa kinywa chake, maana pambaja zake zapita divai. Thank you very much. Hallelujah. Ukisoma kwa kizungu unaweza kupata mtazamo tofauti kidogo. Maana ya pambaja ni kitu kinaitwa romance. Romance kwa Kiswahili safi ni mgusano, si ni neno limeandikwa kwa Biblia, ni mgusano wa wapenzi wawili wanaopendana. Sasa ndoa nyingi huwa zinavunjikia hapa.
Wandoa nyingi, wanandoa wakitaka kuingia katika tendo la ndoa ama kiwanjani cha fundi seremala ambacho ni kitanda, wakitaka kuingia hapo, basi nigeuka huku, mke wangu geuka huku, anamfanya mambo yake, anamaliza, hakuna kitu kimefanyika pale. Leo nawafunza wamama, ni mambo ya ndani, lakini nielewe, hakuna kitu kimefanyika pa. Kama ni mimba itaingia, lakini ile raha tuliyoisoma kwa Ruth haiko. Maana si raha ya ndoa. Raha ya ndoa ni pambaja, raha ya ndoa ni romance. Munaanza kwa kugusana, kama dada Mama Teresia alivyosema, mashikio huku huwa ina uchafu, ukioga futa vizuri. Kuna vile unaguswa mpaka hayo mashikio, kidole kinaingia kwa mashikio, mashavu inanyonywa mpaka inakuwa nyekundu, ulimi ni hivyo hivyo, shingo hivyo hivyo, matiti ndiyo kiwanja chenyewe.
Haleluya.
Haleluya! Yaani hiyo ndio inaitwa romance.
Rome.
Haleluya! Anashuka mpaka kwa kitovu hapo, anagusa gusa dakika 5, anashuka hapo Yerusalemu karibu na Tiro na Sidoni, anashuka hapo chini. Kuna kiwanja anacheza hapo dakika 5, alafu sasa chakula kitendo kitakachofanyika hapo ni raha ambayo hata mnaweza maliza wiki au siku 3 hamjarudia tena, maana raha imefanyika kwa kiwango chake. Haleluya!
Amen.
Nitatumia mfano tu ya kwamba ukitaka kupika sima ni lazima ubandike maji, yale maji yachemke, alafu ndio mwage unga. Ukishamwaga unga unapika sima inai. Lakini leo hii unaweka sima hata maji haijachemka, wataka kupika sima yatoka mbichi. Haleluya! Kwa hivyo ni kama kitendo cha ndoa, kusipokuwa na mgusano, romance, pamoja nzuri, hakuna kitu kwa hiyo ndoa.
Amen.
Na kwanza inahitaji usafi. Umepiga mswaki, umeoga, na mkono wa mumeo utatembea kwa mwili wako wote, na usiseme sitaki. Wamama nawaambia hii, maana kuna wanaume wenu wengine hawajaokoka, na wakienda wakifanyiwa huko, atakuona wewe kama takataka, kwa sababu anakuja na kutaka kukufundisha wewe hutaki. Ni sawa? Wanaume wengi wengine wanatoka nje ya ndoa si kupenda kwao, hata wamejaribu kutaka kukuja kufanya hivyo, lakini wanawake wao wamekataa. Jua wewe mwanamke, kitambo mumeo akuingie huwa haujijui. Akiingia ikiwa unajijua, sima inaiva bi. Haleluya! Kuna sehemu amegusa, ametembea, ametembea kila mahali. Haleluya! Akija akiingia Yerusalemu, hiyo raha iko hapo my friend. Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Ndio mama akasema unaweza kuachana na mtu ama ukamwacha mumeo ama mume akakuacha, lakini ukakumbuka matendo kama hayo ukamrudia, kwa sababu anaijua kazi ya. Hamjawahi kuona mwanamke mzuri kabisa lakini ameolewa na jamaa sura mbaya kabisa, na ukimwambia anasema simuachi. Anajua ni kazi gani iko hapa. Simuachi mimi, hata ukaenda wapi simuachi, kwa sababu jamaa anajua kazi yake. Haleluya!
Amen.
Na mimi nitaongea kwa uwazi kwa sababu mambo haya yanaleta shida. Ninajua kuna wamama wengi hapa wataki na miili yao, ikifika wakati wa sex, niache, niache. Maandiko imesema mwili ni wake. Wakorintho wa kwanza 7, Wakorintho wa kwanza 7:1-5 inasema mwili si wako tena, mwili ni wa mume wako. Leo hii unakataa nao. Haleluya, haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawaambia mambo haya kwa ukweli kabisa. Kama utafanya mabadiliko katika nyumba yako na ujiachilie. Waswahili wanasema ukishikwa shikamana. Mmewahi kusikia wengine wakitukana wanalala kama gogo, na anafundisha hivi na mtaki kunisikiza vizuri. Kuna matusi kama hayo. Kama utaki hayo matusi, ukishikwa shikamana. Haleluya. Na mimi nawaambia that is the way and the truth.
Amen.
Mama, lazima ukubali kujiachilia na usikatae na mwili wako. Nikasema kule kanisani Bombolulu ya kwamba kuna mama mzee wake akianza kupeleka mkono Ndio anamshika, amefika kwa shingo, anashuka kwa matiti. Yule mama anarusha ngumi kama Mike Tyson, niache, mpaka mzee wake anavunjika mkono, na mwili ni wake. Haleluya! Achilia wakati mkono unatembea tuli ni sima inapikwa. Haleluya!
Amen.
Kama unanielewa pigia Yesu makofi.
Haleluya.
Imeandikwa kwa Biblia Romans, pambaja ni pamba.
Baji.
Na wale wote ambao wamepitia haya ninayosema wananielewa. Sima yako isiive mbichi. Haleluya! Wacha sima yako iive na mapenzi yaonekane. Na wacha nikwambie, mwanaume aliyepewa kitendo cha ndoa vizuri na akafurahia, hata uzito unapungua. Hata kama ana mwili mkubwa kama mimi, lakini niko mwepesi sana kwa sababu kuna kitu kimepungua. Si ni sawa? Mwanamume aliyepewa kitendo cha ndoa vizuri, kama kuna interview amepita. Maana sex nzuri inasafisha akili, mawazo yote inatoka. Mshasikia watu wangapi wanaenda kazini, mara ameanguka mwenyewe kutoka gorofani, msongo wa mawazo. Akiwa kazini anafikiria tu, sasa yule mke wangu mbona ananifanya hivi? Unakuta mtu ametoka tu gorofani ameanguka chini kwa sababu akili yake imesonga na mambo mengi. Lakini utakapomfurahisha na mawazo yote yatoke, atakuwa mtu very sharp. Haleluya! Na mwanamke anayepewa kitendo cha ndoa vizuri, akiamka asubuhi ni Bwana Yesu unastahili sifa. Yaani unasikia kwaya tu hapo ndani ya nyumba, kwaya, alafu amerauka asubuhi ashakupikia chai na mayai. Chai, yani Bwana Yesu anaimbwa siku hiyo, lakini ukisikia Bwana Yesu haimbwi, unafanya kuangaliwa hivi, jua mambo si mazuri. Haleluya!
Amen.
Mnanielewa kweli wapendwa? Haya ni mambo nyeti ambayo ni lazima tuyafahamu. Haleluya!
Amen.
Wacha nigusie Mwanzo 26:8, nisomee hapo.
Mwanzo
Hiyo hiyo Wakorintho wachana nayo, tutairudia baadaye. Mwanzo 26:8, kuna kitu nataka kufunua hapo.
Mwanzo 26:8 inasema hivi: ikawa alipokuwa
Ehe, inasemaje? Ikawa alipokuwa
amekaa huko siku
amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Wafilisti
nyingi, Abimeleki mfalme wa Wafilisti akachaguliwa dirishani. Akachungulia dirishani. Sorry. Akachungulia dirishani, akamwona Isaka
Akachungulia dirishani, akamwona Isaka anacheza cheza na Rebeka mkewe.
anacheza cheza na Rebeka mkewe.
Haleluya, haleluya! Wewe ni Mungu.
Haleluya.
Wewe ni Mungu. Amen. Haleluya. Wewe ni Mungu. Haleluya. Wewe ni Mungu. Amen. Haleluya. Hilo andiko lilivyosomwa linaleta utamu wake na linaleta ujumbe huu ninaowaambia. Maandiko anasema Abimeleki mfalme wa Wafilisti alipoketi kwake akachungulia dirishani, akamwona Isaka anacheza cheza na Rebeka. Maandiko anasema hapo chini, akatoka kule juu akaja akasema, hapana, huyu si dadako. Kwa sababu gani? Isaka alikuwa ameingia kwa Wafilisti akadanganya kwamba Rebeka ni nani? Anaitwa nani? Rebeka. Rebeka ni dada yake, kama vile Ibrahimu alivyodanganya Sara ni dada ya. Sasa alipoingia kwa Wafilisti, ikawa muda kwa muda Isaka na Rebeka wanaonana, kwa vile ni mtu na ndugu yake, kulingana na usemi wao mbele ya mfalme, wasalimiane. Lakini mfalme alipokuwa ameketi kule juu, akamwangalia Isaka na Rebeka vile wanavyosalimiana, wakasema hizi hapana, hizi ni kama zile salamu zilizoletwa na nani Mikaeli ama nani Gabriel aliposema mtoto atazaliwa, ni salamu hizi.
Akaangalia akaona huyu Rebeka na Isaka hizi salamu zao si nzuri. Je, zilikuwa ni salamu gani? Maandiko yanasema alikuwa anamshikashika. Ile ndiyo inaitwa romance, ile ndiyo pambaja. Rebeka amempeza Isaka na Isaka amempeza Rebeka. Walipopata kanafasi kidogo kakukutana, yani walikumbatiana, hali ya kwamba mfalme akasema, wewe huyo si ndugu yako, haviendi hivyo. Haleluya, haleluya!
Amen.
Maandiko inasema amemshikashika, Amemshikashika. Akasema hapana. Sasa ile ndiyo pambaja, ndiyo romance. Alikuwa anamtayarisha Rebeka, lakini mfalme akasema hapana, wewe uliniambia huyu ni ndugu yako, hizi si salamu za ndugu. Haleluya! Na wewe nawe mume wako akija jioni, ni salamu gani unazompa? Akikupeza wiki moja, ni salamu gani unazompa? Haleluya! Watu husema sisi wachungaji hatuko romantic, na wakati mwingine inaweza kuwa ni kweli, wachungaji wa kike na wa kiume tunalaumiwa, hatuko yani hatujui pambaja, tunalaumiwa kwa sababu mchungaji mama ameenda semina, amepiga wiki 3 huko, akirudi anabwaga, anaingia kwa nyumba anabwaga kipochi, mume wake akitaka hata kumkumbatia anamwambia niache, nimechoka, wewe hujui nimepitia nini huko nilikuwa. No. Yani ni haleluya. Pigia Yesu makofi. Huyu mwanaume anashangaa, mke wangu ndo ameingia na tumepesana wiki nzima, tena anasema hataki hata kuguswa, amechoka. Ah, hii ni hatari. Lakini hapa kwa Rebeka na Isaka wamepesana kwa muda, wakakumbatiana. Haleluya. Sisi wachungaji wa kiume nasi ni Mathayo mpaka bedroom. Haleluya. Mathayo mpaka bedroom. Kuna vitu vingine, kila kitu na wakati wake, mhubiri amesema, si sawa? Sisi ni wachungaji. Nikiingia kwa nyumba yangu mimi ni baba. Nahitaji kurekebisha watoto wangu, nahitaji kuwafanyisha homework, mke wangu ananihitaji. Lakini saa yote nikiingia, tulia, nimekumbuka Marko hapa. Wah, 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 wah. Nasoma Marko tulia, mhubiri anasemaje? Sasa hata bibi yako anashangaa. Haleluya. Kama pengine umekuwa kanisani umesoma Biblia, ukifika kwa nyumba kuwa baba. Haleluya. Unakuwa romantic.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mke wako akipita unampiga matako kidogo, mama vipi? Yani unamtayarisha. Haleluya. Saa ingine unadanganya, hebu nimeona mdudu hapa kwa shingo, ukifanya hivi unampiga kiss.
Hallelujah.
Anasema kweli mambo ni sawa. Lakini sisi wachungaji na Luka tu, Luka na Marko na Yohana. Haleluya. Kila kitu na wakati wake. Si mhubiri amesema, Mhubiri 3:1. Kila kitu na wakati wake.
Wake.
Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Unakuta mchungaji ameingia leo kufunga 7 days. Akishuka Jumapili ambayo tunakuja hii ameshuka. Yaani ndio amefungua one day. Anapanda tena siku 4. Ameshuka hiyo, anapanda tena siku 4. Akishuka hizo 4, anakaa siku moja au mbili, amepanda tena 5. Jamani, jamani. Mke wako anakuhitaji. Kuna mtu unamuumiza hapa. Mwili si wako, mwili ni wake. Na wacha nikwambie, ukishuka kutoka kwa kufunga, huwa nguvu za kufanya kile kitendo bado hakuna. Hata ukifanya itakuwa ni sima mbichi. Kula kama siku 2 3, alafu utafunga baadaye. Haleluya. Lakini umeshuka unapika sima mbichi alafu unapanda tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisemi vibaya, lakini kuna hatari.
Hatari.
Haleluya. Hata kama tunafunga.
Amen.
Hii ni waraka wa 3 wa Yohana 1. Waraka wa 3 wa Yohana 1 anasema kwake mzee Gayo. Yaani hii ni barua inaandikiwa mzee Gayo. Mzee Gayo anaambiwa na Yohana, wewe mzee Gayo nakusikia huko, afya yako nataka iwe kama ilivyo ya mwili, iwe kama ya roho. Kwa sababu mzee Gayo ni mtumishi, ni mchungaji, lakini anafunga sana, anaomba sana, amejisahau kwamba ana bibi na watoto. Mwili wa Gayo umedhoofika. Hebu soma kwa mzee Gayo waraka wa 3 wa Yohana 1.
1.
Mzee Gayo anaonywa na Yohana.
Waraka wa 3 wa Yohana 1. Mzee kwa Gayo, mpenzi nimpendaye katika kweli.
Kwa Gayo mzee, mpenzi nimpendaye katika kweli,
Mpenzi naomba
mpenzi naomba Ufanikiwe
Ufanikiwe. katika mambo ya yote.
Katika mambo yako yote.
Na kuwa na afya yako.
Na kuwa na afya yako.
Kama vile roho yako.
Kama vile roho yako Ifanikiwavyo.
ifanikiwavyo.
Haleluya. Nikikueleza tu kwa kifupi, Gayo ni mchungaji, Gayo ni mtumishi, lakini watu pale kanisani wanampelekea Yohana ripoti kwamba Yohana wewe hata kama umemwacha Gayo hapa Vikwatani, lakini Gayo anakonda huyu. Gayo mwili unaisha huyu. Ndipo Yohana anamwandikia Gayo barua, kwa mpenzi Gayo, ninataka afya yako ya mwili iwe kama afya ya roho, kwa sababu Gayo alikuwa anazingatia roho na akaacha mwili, na yuko na bibi na watoto na familia. Yohana anamuonya, nataka afya yako ya mwili iwe kama ya roho, maana akiwa na afya ya mwili atamfurahisha mkewe, atafurahisha maisha yake, na atakuwa pia katika hali nzuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Yale majina yametajwa, my sijui my nini, kuna wengine wanasema my oxygen, si ni sawa? Alafu dakika kidogo umegeuza my carbon dioxide inageuka. Haleluya! Ikiwa ni uzuri uende kwa uzuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa kwa manufaa ya kanisa na muda tulionao, maana mimi hupenda sana kukomboa muda, ni saa 8 kamili na hatujaulizana maswali, ndiposa mimi huwa naenda na saa yangu katika madhabahu, kwa sababu tumeambiwa kabisa tuwe na kiasi katika mambo yote. Hiyo ni Waefeso 5:15-16, muenende kwa kukomboa wakati. Wathesalonike wa kwanza 5:6 pia inasema tukomboe wakati. Kwa hivyo niko na muda kidogo, nataka kufundisha tu direct kitu kimoja, alafu tuulizane maswali, huenda mengine yakajibiwa na tukahubiri wakati tunaulizana maswali. Nitakana by saa 9 tukipita ni kidogo tu tuwe tumemaliza mahali hapa, maana si kila kitu na kiasi chake wapendwa. Karanga ni tamu, lakini ukipewa sufuria nzima leo, kesho ukiiona utaikimbia. Si sawa? Ni karanga ni tamu, kila mtu akiingia hotelini, weka karanga na chapati mbili, weka karanga na sima, lakini mtu akuletee sufuria nzima ya hiyo karanga kula, kesho ukiona hiyo hiyo karanga unakimbia, maana umepewa nyingi kupita kiasi, inaitwa overdose. Haleluya!
Amen.
Nataka kufundisha kitu cha kusaidia wamama. Ujumbe wangu itakuwa ni menopause na andropause. Hii ni ujumbe ambayo namaliza nayo, niko na maandiko matatu tu, na kama we ni msichana nisikize pia, itakusaidia. Kama una umri mchanga pia weka, itakusaidia, si ni sawa? Hiyo ndio namaliza nayo kwa ajili ya utaratibu wetu. Tuna muda mwingi sasa hivi, tumejuana, tutatembeleana mara kwa mara, si sawa? Hatuwezi maliza kitu moja kitu kwa yani vitu vyote kwa siku moja, si ni sawa? Andropause na menopause ni mabadiliko ya mwili ambayo yanatokea kwa wanadamu wote, haswa kwa wanawake inaanza 35 years mpaka 65. Mwili wako unaanza kubadilika, unakuwa mtu tofauti na vile ulivyokuwa. Menopause ni ya wanawake, andropause ni ya wanaume, si ni sawa? Nitagusia gusia tu kidogo ikusaidie. Na kabla sijaanza kujieleza, nisomee Mwanzo 18 mstari wa 11 kwa ufasaha, alafu 18:11, alafu niweke kile ambacho nataka kuweka.
Mwanzo Mwanzo 18:11 inasema hivi: Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa.
Ndiyo.
Na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Hapo hapo, haleluya. Ibrahimu na Sara walikuwa wazee, naye Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Desturi ya wanawake ni nini? Desturi ya wanawake ni cycle, monthly period. Damu zile zinatoka mwezi hata mwezi. Kwa Sara ilikuwa imekoma, na hiyo ni dalili moja Kwa wamama kwamba ikifikia hapo sasa umefikia menopause, kukoma kwa desturi. Si maandiko imekwambia Mwanzo 18:11. Ni ujumbe ambao nataka nikufundishe ukusaidie, na siku moja ikikufikia utajua hizo dalili. Kitu cha kwanza, mama akifika 35 anaweza kuanza kuona damu yake inakuja ikikatika, mara imekuja mara imekatika, na wakati mwingine inakuja nyingi bila mpangilio. Huwa zile dalili zimeanza polepole. Ukifika 40 years mabadiliko mengi tayari yatakuwa yametokea. Ukifika 50 inaweza kuwa imekoma kabisa, ama kuna wengine bado huwa iko, lakini iko ikipeza, inakuja mara moja inakawia. Sasa basi, kwa wanaume na wanawake, wakati ambapo umeanza kuingia katika hiyo stage ya kukoma kwa desturi, kuna dalili ambazo huwa zinaonekana ambazo nataka nikusaidie nazo. Dalili ya kwanza ni kwamba kama ni mwanaume, zile nguvu ambazo alikuwa nazo za kufanya kitendo cha ndoa wakati mumeoana zitapungua. Hii inakupa siri, usije ukaona mume wako anatoka nje. Itafikia wakati huyu mzee saa hii, kama kuna watu wa ndoa za 20 to 30 wanakuta spidi ya mzee wake iko juu na tamanio lake la kile kitendo iko juu, anaweza kuitaka kila siku ama kila wakati, lakini itafika wakati sasa mwili unabadilika. Sasa huyu mwanamume anaweza tu kulala hata wiki nzima hakwambii kitu. Usianze kumshuku kwamba anatoka nje, kuna mabadiliko imeingia ndani ya mwili wake. Wengine ni mapema, wengine ni kuchelewa. Haleluya, Kwa hiyo ukinielewa hivi, hautamshuku mpendwa wako kwamba yuko na mpango wa kando ama yuko na nyumba ingine, japo kuna wengine kweli wako nazo, sikatai, si ni sawa?
Amen.
Lakini ukweli ni kwamba vile mkioana from teenage 20s, unakuta speed ya sex ile vile inavyofanywa kwanza iko rough, alafu ikitakikana inatakikana kila mara, lakini utakuta kuna wakati mwingine anakuhitaji na hata anashindwa. Sijui kama unanielewa. Anaweza kuanza na vikamshinda. Huwa sio kitu kibaya, ni mabadiliko ya mwili. Na hii nimewafundisheni kwa sababu gani? Kuna ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya hili jambo. Mama akiona mzee wake hafanyi vile alikuwa akifanya akiwa kijana, anaanza kulalamika, uko na mtu nje. Kuna wengine hawana mtu, ni mwili umeanza kubadilika. Na nimewaambia wengine ni mapema, na kuna wanaume wengine hata 40s wako sawa tu, inategemea na damu ya mtu iko namna gani. Si ni sawa? Wamama mnanielewa? Pigia Yesu makofi kama unanielewa.
Amen.
Na pia hufikia wakati wamama nao wakawa hawajisikii. Unakuta mama yeye hilo jambo sasa hajisikii nalo, yaani ni mwili wake sasa umechange, hormones zimebadilika. Yaani ukimtaka kama wewe ni mwanamume ni lazima umtayarishe kwa kipindi kirefu sana kitambo na yeye ajisikie kwamba anakutaka. Kama kuna wanaume hapa pia muelewe kwamba mke wako hatoki nje, ni mabadiliko ya mwili, ni menopause, ni andropause imeingia, si ni sawa? Kwa hivyo tujue mambo haya kabisa, kwa sababu kuna mama hapa ataona mume wake hampi vile alikuwa akimpa kitambo, alafu aanze kuleta shida, na hiyo shida utakayoleta ya kumshuku itamfanya kweli atafute mtu, kwa sababu yeye hakuna kitu kinaendelea, ni mabadiliko tu ya mwili, lakini wewe ushamshuku. Haleluya!
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Na nikiwa hapo kwa kwamba mwanamume nguvu zinapungua, nitasoma andiko kabla sijapeana maelezo mengine. Twende kwa Wafalme wa Kwanza.
Wafalme wa
Nitasoma waandiko Wafalme wa Kwanza 1:1 kama sikukosea.
1:1.
Ehe.
Wafalme wa Kwanza 1:1. Mfalme Daudi alikuwa mzee.
Mfalme Daudi alikuwa mzee Mkongwe.
mkongwe. Katika siku zake na katika siku zake.
Katika siku zake.
Nao wakamfunika nguo.
Nao wakamfunika nguo.
Lakini asipate moto.
Lakini asipate moto.
Kwa hiyo
watumishi
wake wakamwambia, Bwana wangu, mfalme, na atafutiwe, kijana, mwanamwali, naye asimame mbele ya mfalme, amtunze, alale kifuani,
wakamwambia, Bwana wangu, mfalme, na atafutiwe kijana, mwanamwali, naye asimame mbele ya mfalme, amtunze, alale kifuani mwake ama mwako,
mwako, mwako. Ili bwana wangu, mfalme, apate moto,
ili bwana wangu mfalme apate moto. Tatu.
Basi wakatafuta kijana, mzuri, mipakani, mote mwa Israeli, akamwona
Basi wakatafuta kijana mzuri, mpakani mote mwa Israeli, wakamwona Abishagi, Abishagi Mshunami.
Abishagi, Mshunami, Mshunami, wakamletea, wakamleta kwa mfalme, Naye kijana huyo alikuwa mzuri sana, akamtunza mfalme,
Ehe, wakamleta kwa mfalme. Nne. Naye kijana huyo alikuwa mzuri sana, akamtunza mfalme, akamtumikia, lakini mfalme Hakumjua.
akamtumikia, walakini mfalme hakumjua.
Haleluya! Keti tu. Ni wakati mfalme Daudi amekuwa mzee, na nyinyi wote mnamjua Daudi. Daudi alikuwa hatari. Daudi alikuwa apishi skati. Haleluya! Alipita mpaka na mke wa Uria, si mnajua? Daudi alikuwa dangerous kwa wanawake, yaani Daudi alikuwa anapenda sawia na mtoto wake Suleimani. Haleluya!
Amen.
Alipokuwa amekuwa mzee, wale watu wakasema, wacha tutafute msichana mdogo aje ampe joto mfalme. Wakatafuta msichana mpakani, Mshunami anaitwa Abishagi, wakamleta. Lakini cha ajabu ni kwamba Daudi hakumgusa yule msichana. Wale wazee wakasema, ah, mfalme ameenda, kama ameshindwa na hii Daudi kuisha ameenda, lieni tayari, mfalme ame Haleluya!
Amen.
Maana Daudi alikuwa anajulikana kwa wanawake ni nani. Haleluya! Naye akaletewa mchanga bikira kabisa. Daudi akashindwa, wakasema ni kweli mfalme ameisha. Nguvu za mwanaume hufikia mahali zikapungua. Haleluya! Daudi alikuwa na nafasi nzuri ya kufanya lolote na Abishagi, lakini kwa sababu ya mabadiliko ya mwili hakuweza kulala na yule msichana wala hakumgusa, kwa sababu wakati umefika ambapo hana hata hisia ya kulala na yule msichana. Haleluya! Kwa hiyo tuelewe kuna mabadiliko ya mwili. Haleluya!
Amen.
Kitu kingine ni kwamba wakati ambapo mabadiliko haya yamekuja, watu wengi sana huwa wanapata hasara. Hasara yenyewe ni hii: kutakuwa na kuumwa na kichwa na mwili na baridi saa yote. Sasa wengine huwa wanatafsiri mambo haya kwamba ni kisukari ama presha, wanaenda mahospitali wanafanyiwa upasuaji, ambapo kama unanielewa leo, ukiona hizi dalili usikimbilie mambo ya matibabu, ni mabadiliko ya mwili, utajiumiza bure. Haleluya!
Amen.
Utajiumiza bu. Wengine wanasema niko na pressure. Mama at 40 anasema niko na pressure. Jamani, hata siwe sio pressure, ni mabadiliko ya huo mwili wako. Ni ujue tu kwamba sasa naweza kula chakula gani, naweza fanya nini, lakini usikimbilie mambo ya maoperation inapasuliwa. Watu wengi wamekufa katika hiyo hali kwa kutoelewa kwamba kuna andropause na menopause. Leo ninakuokoa. Kabla hujaenda kwa vitu kama hivyo, jua huu mwili kuna time itakuwa na changes. Haleluya! Na hayo mabadiliko yanakuja na athari fulani. Utakuta unaumwa na kichwa inagonga kama msumari. Utakuta kuna wakati unaweza kuamka asubuhi mwili wote unauma, hata kuamka uwezi. Hizo zote ni dalili za andropause na menopause. Haleluya! Kwa wanawake inaweza tokea hapo katikati ikawa damu inakutoka bila kukoma for 3 months.
Amen.
Haleluya! Inatoka tu mfululizo kabisa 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 mpaka miezi 3. Usikimbilie maoperation, wengine wanaenda kutaka kuziba nini. Wachana nayo. Mungu ndio ameleta hiyo na itakoma yenyewe. Si imeandikwa kukoma kwa desturi? Kwa hiyo kama unanielewa leo, kama umeshafika 35 ama unaelekea 35, ukianza kuona hizi dalili, ondoa tamko la pressure, ondoa tamko la kisukari, ondoa tamko la magonjwa ya kishetani kwako. Amini kwamba ni mwili unabadilika. Ukishawekwa katika hali ambayo Mungu anataka sasa, maana ni lazima tutazeeka, si sawa? Sio vile ulivyokuwa kijana ndiyo mwili utakuwa hivyo, hapana. Kwa hivyo ukielewa hii, utajiponya na mambo mengi, ama utajiponya na gharama nyingi za hospitali, kwa sababu umejielewa. Haleluya!
Amen.
Hata mimi sasa niko 50s, kuna wakati naamka siwezi kabisa, mwili umechoka mpaka nasema leo sasa, lakini nikiamka tu nikipigwa na jua tena ninasonga. Si ni sawa? Kwa sababu hizo dalili zinaonekana kwangu, kwa sababu age yangu imefika 50. Haleluya! Na hii ukijua utaokoa mambo mengi na hutajiumiza.
Amen.
Wengi wamefanyiwa maoperation, wengi wamedungwa mashindano, wengi wametibiwa matibabu ambayo si ya sawa, kwa kutojielewa miili yao inabadilika. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna wakati wa wanawake menopause, wakati imekuja, kuna wamama wengine huwa yao inaanza late 65 to 70. Ndio maana unakuta kuna wakati mwanamke wa kizungu anatoka Ulaya kuja kuchukua beach boy hapa, na anampenda kabisa, na wanafanya hicho kitendo kila siku, kwa sababu huyu mama alikuwa wa ile damu ya kuchelewa kwa menopause. Yeye alikuwa hajafikia hiyo, amefikia late, si ni sawa? Huku nyuma alikuwa tu sawa. Sasa ilipomfikia kule, sasa tamaa ndio imekuwa zaidi zaidi. Kuna watu damu yao iko tofauti, ndio inakuwa zaidi zaidi. Haleluya! Unakuta mtu mzima kabisa ndio sasa anataka, anaolewa na kijana mdogo na yuko sawa kabisa, kwa sababu yake damu yake iko tofauti, si ni sawa? Kwa hiyo nimesema kuna wengine ni mapema, kuna wengine ni late, kuna wengine inategemea, si ni sawa? Alafu kama mwanamke, uke wako utakuwa mkavu sana. Kama ulikuwa maji maji, ikifikia menopause uke wako utakuwa mkavu, na wanaume wanasema ni mtamu zaidi. Ndio maana unakuta vijana wanakimbilia wanyanya wazee, si ni sawa? Sijui kama unanielewa. Kwa nini vijana wengi wanakimbilia wanyanya? Kwa sababu ukifikia menopause uke wako unakuwa mkavu, sio maji maji kama vile ilivyokuwa. Kwa hiyo vijana wakionja wanazama ndani na wanapotea. Sijui kama mnanielewa, sijui kama mna haleluya. Haleluya. Mnanielewa jamani? Usione kijana anapata nyanya ukaona ni hivi hivi. Kuna wengine menopause zao zinakuja na uke kuwa mkavu. Ni sawa? Sasa akiingia huko kwa msichana mdogo anakuta hakuna kitu, akiingia kwa mama mtu mzima anakuta mambo ni sawa. Kwa hivyo ni mambo ambayo yapo katika mabadiliko ya maisha yetu, si ni sawa? Alafu mwanamke huwa anakuwa na hasira sana, anaweza kufanya vitu ambavyo havieleweki katika hiyo hali ambayo iko ya menopause, si ni sawa? Kuna mabadiliko mengi sana ambayo yanatokea na hiyo, lakini kwanza wacha tuangalie, wacha sasa niwasomee tu moja kwa moja. Kuna wengine wanapoteza hamu ya wote wote, mke na mume, hamu inapotea ya kitendo cha ndoa na hasira nimewaambia. Kuna hii ambayo pia nilikuwa nataka niizungumzie. Unaona mama, ukiwa msichana kama hivi, uko na shape yako, umejigawanya kichwa, kifua na sitting allowance, ni sawa? Sasa itafika wakati Ambapo menopause imekuja, utaongeza weight, utakuwa kama wanahitaji hippopotamus, yani hujulikani kifua kiko wapi, tumbo liko wapi, yani unaongeza weight. Hizo ni vitu ziko, kwa sababu usione vile una figure 8 ukafikiria itadumu. Itafika wakati figure 8 itapotea, alafu utakuwa si mnaona wamama hata wakikuonyesha picha zake. Jana nilikuwa naangalia TV nikawa naona picha za dada mmoja anaitwa Ruth Odinga. Akiwa msichana alikuwa na shape figure nzuri tu, lakini saa hii sijui alichokoza nini huko nyuma. Tuache tu, tuache tu, haleluya, tuache tu. Yaani mambo imeongezeka. Haleluya, si ni sawa? Sasa huenda ikawa ni menopause, si ni sawa? Haya mambo yamemzidi, yaani unaongeza weight. Mimi yule mke wangu nilivyokuwa namuoa hakuwa vile. Hata ukienda kwa profile yangu ya WhatsApp ninayo picha ambayo tumepiga tukiwa vijana. Profile yangu ya WhatsApp nimeweka picha nilipopiga naye 95 tukiwa Mamba Village. Ni mwembamba sana hiyo. Profile yangu iko hiyo picha. Ni mwembamba tu, lakini mabadiliko sasa ya maisha, yuko 40s anaelekea 50 pia. Sasa unaona hayuko vile alivyokuwa. Hii shape ulionayo leo itabadilika. Ni sawa? Ndio maana huwa mwanamke anatakana aolewe mapema, akae kwa nyumba yake. Mabadiliko haya yakitokea yuko kwake, sio abadilike akiwa single. Biblia hakuna mahali imeandikwa kuna single mother wala single father, hakuna kwa Biblia. Ni sawa? Biblia inazungumzia ndoa. Kwa hiyo wait, hebu simama msichana, simama msichana. Huyu vile mnamuona hivi, akija akifikia 40, ukikutana naye utamsahau, kwa sababu ataongeza weight. Keti tu, ataongeza weight. Na wamama ambao mko hapa, wengine ni wembamba kwa sababu ya kuzaa tu. Mkija mkiachilia kuzaa, utaona kuna kapoti kanakuja kanakaa hapa, kanaitwa kapoti kanakaa hapa, ni sawa? Alafu huku nyuma kunaongezeka matiti mlima, yani hiyo ni natural, si ni sawa? Usijilaumu kwamba wewe ni mgonjwa, si ni sawa? Kwa hiyo nimewafundisha menopause na andropause, mjue haya mambo. Kuna siku mwili wako utabadilika. Mimi ningependa kuachia hapo, na kama kuna swali tutaendelea. Ni saa 8:20, ambapo sasa nituulizane maswali, ikifika saa 9 tuende zetu nyumbani. Nashukuru kwa kunisikiza nyote. Kama kuna mtu ana swali tunaweza kusaidiana, lakini kila mmoja atajibu. Mimi huwa naruhusu kama mtu anajibu anajibu, tunahubiri tu pamoja. Kuna mtu ana swali? Mama Teresia, karibu. Ongeza, tumpatieni mic, mpatie mic Thomas aongezee. Nimeachia hapo kwa ajili ya tunakwenda na wakati mzuri. Ni vizuri tumepata mengi, twende tu.
Amina. Kuna wakati mama alipokuwa anafundisha kuhusu mzee ni mtawala
Ndio.
wa nyumba. Na nataka kupeana fundisho hapo katika Isaya 3. Twende mstari wa 12.
Ndio.
Na kitu nataka kuweka hapo. Mstari Isaya 3 mstari wa 12 nasema hivi. Katika habari za watu wangu,
Katika habari za watu wangu,
watoto ndio waoneao,
watoto ndio wawaoneao,
na wanawake ndio wanaowatawala,
na wanawake ndio wanaowatawala.
Enyi watu wangu,
Enyi watu wangu,
wakuongozao wakukosesha,
wakuongozao wakukosesha,
waiharibu njia ya mapito yako.
Waiharibu njia ya mapito yako.
Amen. Nataka kusema hivi, wakati mama unapoanza kutawala nyumba, basi jua mzee amepotea. Nafikiri ile andiko liko tu wazi. Wakati mama anapoanza kutawala, anapokuwa mtawala, ndiposa nino Yesu anasema hapo chini, anasema wakuongozao wakukosesha, waiharibu njia ya mapito yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile mchungaji alivyo, Tuseme amekaliwa chapati na mama, sasa mama ndo anaongoza. Yule mchungaji atapotea katika mapito, katika njia zake. Atapotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati mama anapoanza kuongoza katika nyumba, naongea katika nyumba ama katika ndoa, jua kwamba hiyo nyumba imepotea, haina mwelekeo tena. Kwa watoto sitaki kugusia. Twende hapo hapo Isaia, twende hapo chini. Kuna kitu pia mtumishi ameongea kuhusu mambo ya marembo.
16 hapo ngapi?
Hapo mstari wa 16 inasema hivi. Bwana akasema tena, kisha Bwana akasema tena, kwa sababu binti Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuliza njuga na njuga kwa miguu yao, basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa upele za utosi, na Bwana ataifunua aibu yao.
Ndio.
Siku hiyo Bwana ataondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikio. Ukiendelea chini ni marembo yote yametajwa.
Ndio.
Utaona vifungu, vifurumu, utaona vioo vidogo, utaona mikoba imetajwa hapo, handbags, marembo yote yametajwa hapo. Sasa kwa nini binti Sayuni awe na kiburi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu haya marembo, vile mkasikia mchungaji akisema hizi vitu zinatia mtu kiburi, na the moment unaweka hizi marembo unaanza kuwa na macho ya kutamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda mzee wako anaisha, wewe umekutana na six pack pale nje, amekwambia mama, unapendeza, uko vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So utaanza kumtamani yule mwanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa zinaleta nini? Ndiposa Bwana anasema ataifunua aibu yako. Kwa sababu gani? Sasa ule usherati ulikuwa umejificha, sasa ndio utajitokeza. Watu utaanza kutongozwa mitaani, utaanza kulala hovyo na wanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Bwana ataifunua nini? Aibu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endeleeni kusoma na nafikiri Bwana atawapatia ufunuo zaidi.
Amen. Makofi mazuri. Makofi, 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 makofi.
Hallelujah.
Haya, swali, changizo, tusioneane haya, twende kwa haraka. Ungetulia kidogo nipate pate hapa. Tulia tu, nitakupa nafasi. Nataka wamama waongee. Karibu mama. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana kwa ajili ya siku ya leo, Mungu ameipanga hiyo jinsi ilivyo. Na nashukuru sana Pastor, umetuchapia kitabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimefundishika. Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali nilikuwa na mess, naona nitarekebisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa ajili yako Mungu awabariki.
Amen.
Sasa nina swali. Kwanza nakushukuru. Kuna fundisho ile ulisoma wakati nilikuwa naolewa. Baba yangu alinishika mkono akashika mama wangu mkono na akasimama katikati. Lakini tangu siku ile mpaka wa leo na miaka 19 na nusu kwenye ndoa, sikuwa najua alikuwa anamaanisha nini, kwa maana alinishika mkono akashika mama wangu mkono akatuweka pamoja. Lakini sikumuuliza baadaye kwa nini alifanya hivyo. Leo nimepata jibu na kushukuru sana. Nitaingia katika swali. Swali hilo ni kwamba wakati mtu amekosea mwenzake, Bwana asifiwe. Je, unaweza ukaomba msamaha na Mungu akamsamea? Nikija kwa kufafanua, pengine mume wangu amenikosea na haja niomba msamaha, na huwa tunayapitia. Bwana Yesu asifiwe. Wazee kusema kweli sio wepesi wa kuomba msamaha, nataka msamaha tarajie kwangu. Bwana asifiwe. Na huwa tunafanya hivyo wale tunaenda kanisani. Bwana asifiwe. Nimechuma nimechapa, nimesema baadaye bwanangu nisamehe. Bwana asifiwe. Ili ndoa inyooke. Bwana asifiwe. Nimekaa kwa ndoa miaka 19 na nusu, basi najivunia ndoa. Bwana asifiwe. Mimi ni mama mke mmoja aliye na watoto watano. Sasa kuna wakati mmoja nilikuwa natafakari runinga yangu, nikaona mama mmoja aliyekuwa amempoteza bwana wake, Mama Mwambee, akawa anaombea huyo bwana msamaha kwamba Mungu naomba umsamehe, already ashaonja mauti, lakini hajaonja kaburi. Sasa nikawa natafakari, je, kupitia kwa ule msamaha Mungu anaweza akamsamehe yule mzee, ama mtu yeyote anapoomba msamaha kwa ajili ya mwingine, Mungu anaweza kukubali ule msamaha? Lingine la pili ni kuhusu haya mavazi. Bwana asifiwe. Hizi nywele mimi hata nimeweka huo urembo hapo kichwani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pastor, kweli tumefundishika. Mimi mume wangu anapendeza wakati anaona niko hivi, hata most of the time ananunua na ananiambia songa, na ananipa ya kusonga wakati sina, na ananiambia hata njoo kazini. Bwana asifiwe. Sasa ninakosea wakati nitasema ninyoa, pengine nikamvunja moyo ama akanichukulia tofauti, lakini kibibilia nimeelewa. Utanisaidia mtu kama mimi ambaye mume wangu anapendeza wakati niko hivi, na hata mwenyewe hununua na akanipa na akaniambia nenda ukasonge. Ni hayo na Mungu awabariki.
Pigia Yesu makofi mazuri. Wapendwa, kuna kitu kinaitwa hekima. Si unaona leo tumekuja tumefundisha. Usitoke hapa ukaenda nyumbani na kufanya mabadiliko leo leo, utaleta bomu kubwa sana. Mabadiliko yataenda polepole vile unavyobadilika polepole. Sio uende leo umwambie Pastor Ongoro amesema hivi leo. Utavunja nyumba yako. Hivi leo umesikia na umeokoka, si sawa? Ifanyie kazi, na yeye ni mwanadamu. Akikuuliza mbona siku hizi hujirembeshi, mueleze kibiblia. Si Isaya imesomwa 3, mpeleke tu hapo kwa Biblia, umwambie mimi nimependa mwenyewe. Na hata sisi tumekwambia leo hatujakulazimisha, tumehubiri tu, si sawa? Ukimwambia mimi nimependa mwenyewe kwa hivi, naona niwe hivi, si sawa? Sasa kwa vile Yesu hapendezwi na hiyo, Yesu ni mwema, atatuma malaika wake kwake ili amdhoofishe moyo wake. Kuna wanaume wana roho ngumu, lakini ni kitu gani kigumu kwa Kristo? Kama wewe umeamua na umemwambia Yesu, mimi naacha haya marembo, sasa mume wangu akija nitamuelezea. Yesu ni mwema, atatumana kwa mume wako, maana ni roho. Na ukija ukimwambia atakubali, maana imetawaliwa na ulimwengu wa roho. Ule ukali utauona umepotea, na hata utashangaa mbona amekubali haraka. Lakini hiyo inatokea wakati wewe mwenyewe pia umejikubali, si sawa? Huenda saa hii anakupa hivyo kwa sababu we mwenyewe umependa, lakini ukija ukimueleza tu vizuri kwamba nimeamua mwenyewe bila kushurutishwa na mtu, nimeamua tu mwenyewe na nimesoma Biblia, nimeamua kuacha. Kwa sababu nimewaambia kitu kimoja, ukiweka vitu vya urembo unakuwa na kiburi, na shetani anapitia hapo kuleta ugomvi wa saa yote ndani ya ndoa yako. Wale walioweka urembo wanajua haya ninayozungumza. Hata kitu kidogo tu, glasi inaweza kuanguka ukapigwa makofi mazito sana. Na kuna nyumba glasi ikianguka unaambiwa pole, na inafutwa meza, mzee wako anafuta mwenyewe. Kwa sababu gani? Nyumba hiyo iko na Kristo, si ni sawa? Kwa hiyo ukienda polepole na uanze kutekeleza polepole, si mabadiliko ya siku moja, yeye mwenyewe atakuelewa kwa mambo na urembo, si ni sawa? Kitu cha pili, maombi ya mtu inabeba mwingine na msamaha pia inabeba mwingine. Maombi, tuseme kama mtu ni mgonjwa, si tunaweza kumwombea na maombi yangu yakamuokoa mtu. Yakobo 5:16 inasema hivyo, mwenzenu akiwa mgonjwa mnamuombea na kwa yale maombi anasimama vizuri. Ukienda kwa Marko 5 mstari wa 18 mpaka 20, kuna mtu alikuwa mgonjwa akapitishwa na juu ya dari, na Yesu akasema si kwa ajili ya imani ya mgonjwa. Yesu akasema huyu mtu amepona kwa ajili ya imani ya wale marafiki zake waliomleta, si ni sawa? Kwa hivyo wale ndio walikuwa wanamuombea ndio akapata kupona. Hata Yesu akasema si kwa imani yako, ni kwa imani yao hao waliokuleta. Lakini tukija kwa msamaha sasa, msamaha unahusu mtu binafsi mara nyingi. Inaweza kuwa na kipengee cha mtu kumwombea mwingine, lakini msamaha wetu kwa Kristo ni mtu kujikubali, si ni sawa? Kwa mfano, wewe umekosa, alafu mama yako aje kuombea msamaha kwa mumeo, lakini wewe hujakubali, hiyo msamaha bado, kwa sababu aliyeomba msamaha ni nani? Ni mama yako. Msamaha unahitaji kukubali kwa mtu mwenyewe personally.
Kama Marko 11:25 inasema ya kwamba mnapoenda kusali, kila siku unapoenda kusali, wasamehe wale waliokukosea, alafu ukishawasamehe naye Mungu atakusamehe makosa yako. Si ni sawa? Kuna mtu unaweza kumsamehe na asishughulike, wachana naye tu, wewe ushasamehe imetoka, si ni sawa? Na kuna msamaha mwingine ambao wewe ukinisamehe mimi na mimi sitaki, ni laana. Si ni sawa? Yaani umenikosea alafu niseme Yesu msamehe huyu, kuwa nimetoa vita kwangu, nimemwacha Yesu apigane na wewe, si sawa? Kwa hivyo ule si msamaha, bali nimekushtaki kwa Baba ili Baba anitetee mimi, si ni sawa? Lakini msamaha wa kweli kabisa ni mtu personally, ni kama sawa na wokovu tu. Wokovu ni wa mtu, hakuna mtu anaweza kuokoka kwa niaba ya mwingine. Na msamaha nao ni roho yako ikubali kuachilia. Kama kuna kitu mume wako alikukosea, wewe msamehe na umwambie, hata kama hatashughulika, wewe msamehe na umwambie, na kama umemaanisha atakumbuka yeye mwenyewe, atakuja kukukumbusha, si ni sawa? Lakini msamaha hauwezi kusema ati mimi namsamehe kwa niaba ya fulani. Msamaha ni kitu cha mtu personally. Yaani roho yako imekubali kuachilia, si ni sawa? Nafikiri tuko sawa. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende kwa haraka, twende mikono mikono kwa haraka. Wamama mko hapa, wamama wachanga mko hapa, wamama wakubwa mko hapa. Inua tu mkono. Kama kuna kitu umepata, unaweza pia kusimama tu ukasema nimepata hapa, na Yesu anakubariki. Wamama mlio wachanga kuanzia miaka 18 mpaka 30, kuna kitu huwa mnafanya na huwa ni hatari sana, kulipiza kisasi. Umeletewa umbea na jirani, mume wako nimemuona na mrembo kule, wewe unachukua hatua ya kujiachilia. Ukitongozwa na mtu unasema nafanya kwa vile yeye anafanya. Hatari sana hiyo. Cheating should not be in your list of revenge. Katika mambo yote, kitu ambacho mwanaume hataki ni wewe ulipize kwa upande huo. Haleluya! Kwa hiyo hata mume wako anapokukosea vipi, usichukue nafasi ya kwenda kulipiza ati na wewe unatafuta mtu mpango wa kando. Haleluya! Itakuletea shida na itaharibu maisha yako completely. Lipiza kwa mambo mengine, lakini kwa kwenda kwa mume mwingine, hiyo hapana. Si ni sawa? Alafu pia nikiwapa mambo ya kukomaa zaidi, nikingojea swali, ni kwamba mwanaume anaweza zini na hajaokoka, ama labda agafilike kwa njia yoyote, na wewe mama umejua, usibebe virago vyako uende kwenu. Tafadhali angalia njia nzuri kama iko, msamehe, kwa sababu unatoka kwa ile ndoa unaenda kwenu. Kwenu kule unaenda kuwa okoa jahazi kwa watu wenye mabibi. Tumeacha kwako na mume wako amekosea, tuna anakuomba msamaha na unakataa. Huko kwenu unaenda utakuwa okoa jahazi kwa watu wenye bibi. Unaenda kushikana na mtu ambaye ana bibi na huku umeacha mume wako tu ambaye ni wako peke yake. Kwa hivyo jaribuni mtengeze, lakini usibebe virago vyako kwenda kwenu. Haleluya! Utaacha nafasi na itaharibu mambo mengi. Kuna mtu ana jambo jamani? Tunaenda vizuri tu. Ni kama sikueleweka, kwa sababu kama hakuna mikono ni kama sikueleweka. Wacha nikupe nafasi mama, twende. Mpatie mic. Peana mic. Ndugu Thomas, mpatie huyo huyo mic na usirudie tena. Huyo huyo ni kijana, wewe ni mzee, mzee ukimbie kimbia hapo bwana. Haya, twende.
Mapastors na wageni, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Rosebella, nimeokoka na mpenda Bwana.
Amen.
Mimi siko kwa ndoa. Lakini nimekuwa na hizo kesi kama miezi 2 iliyopita, ndio nilikuwa natamani nipate ushauri. Maanake nilishindwa kushauri, ikabidi niende kwa magoti, na nashukuru Mungu ilisuluhisha hilo jambo. Mungu alilisuluhisha mwenyewe, ndoa zikarudiana.
Amen.
Sasa niko na maswali mawili. Moja linahusu finances. Mama ameongea kuhusu mapato kwa familia, akawa anasema kile ulicho nacho mna share, mnashauriana na mume wako mna share. Sasa kuna wakati sisi wengine tunafanya kazi, mzee naye anafanya kazi. Umekuja na mshahara umeweka kwa meza, mzee akagundua una pesa nyingi kumuliko. Sasa mzee anaanza kuwa mgumu kutoa pesa zake. Unaona sasa zako zikija ndio zinataka zilipe rent, zifanye nini? Ukiuliza mzee zake, oh, nilichukua loni sijalipa na mambo mengi tu. Na ukija kuchunguza unakuta kwamba kuna watu ambao wanafaidi na ile pesa na wewe haifaidi nyumba yako. Sasa swala kama hilo unalisuluhisha vipi? Na wewe umeokoka na hutaki vita, hutaki ugomvi.
Hutaki pia kumchunguza sana ukajua mambo ya ndani anayoyafanya. Na huwezi muulize mzee pesa yako inaenda wapi, maana unajua itaishia na ugomvi na makofi, labda hata kupigwa. Swala la pili ni kuhusu
Acha hapo hapo kwanza. Huyu mzee pengine hajaokoka ama ameokoka.
Hata ameokoka.
Okay, na unajua wokovu ni wa mtu binafsi.
Ndio.
Kuna watu wanasema wameokoka lakini tabia zao ni zile zile, hawajaacha, si ni sawa? Kuna wokovu wa kweli na wokovu wa kweli una uaminifu ndani yake. Kama wewe umeokoka kweli utakuwa mwaminifu, na mume wako akiokoka kweli atakuwa mwaminifu. Lakini kwa situation ya pesa ni maturity. Unaona, hata mimi na mke wangu siku za nyuma tulikuwa na tatizo kama hilo, lakini tukaja tukalitatua. Kwa sababu gani? Unakuwa na unaangalia mambo, unasema kwa ajili ya Kristo wacha ninyamaze, sio kwa ajili yako. Warumi 8 mstari wa 18 inasema mateso tunayopitia sasa sio kwa ajili yetu, lakini ni kwa ajili ya Kristo. Hayo ni mapito, hayo ni mateso unayopitia. Kama ni kiwango cha pesa anachukua, wewe omba tu Mungu, mwambie Mungu, mimi hii sitaki, inanikwaza, lakini nakuachia wewe, sitaki vita. Ni sawa? Endelea tu kubeba hayo majukumu, na siku moja Yesu atamtembelea naye atafunguka, anaweza hata kukuomba msamaha. Vita vyetu si vya nyama na damu. Unajua, ukianza kupiga kelele tu utalipua, si ni sawa? Wewe beba mahali unaweza, ikiwa huna sema huna, ikiwa unayo beba mahali unaweza, si ni sawa? Kwa sababu mambo mengine huwa ni mapito ya wateule. Mtu mteule maisha yake haiko straight, maana shetani hajafa bado, shetani bado yuko mbioni, na huenda hiyo ndiyo njia ambayo ameona ni afadhali aingilie hapo aweze kuwakosanisha hata katika ndoa. Mshahara wako ni mkubwa kweli, kuna mambo unabeba. Kubali kwamba kwa ajili ya Kristo wacha niteseke na kubeba huu mzigo, lakini nangoja utukufu wa Bwana. Hebu soma Warumi 8. Warumi 8, Warumi 8:18 haraka haraka kama umefika. Warumi 8:18.
Warumi
18.
8:18. Warumi 8:18 inasema hivi: Kwa maana nahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu,
Nahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu, kama utukufu
kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu.
Ule utakaofunuliwa Si unafanya kazi na unajitesa kufanya kazi, hayo ni mateso, lakini yahesabu kuwa si kitu kwa sababu ya utukufu wa Kristo.
kwetu.
Kuna mambo tunavumilia, sio kwamba tunapenda, lakini kwa sababu ya Baba tumsifu yeye na utukufu umrudie. Hata kama unatumia pesa zako nyingi, tumia si kwa sababu ya huyo mume, lakini kwa sababu ya Yesu Kristo, na siku moja Yesu atakufuta machozi. Isaya 14:3 inasema, Isaya 14:3 inasema kuna siku mutapata furaha kwa sababu ya utumishi ule mgumu mnaotumikia.
Tena.
Yaani mnateseka kwa sababu ya kunitumikia, lakini kuna siku mtapata furaha. Nami namalizia nikisema ya kwamba kuna siku utatokwa na machozi, lakini sio machozi ya huzuni, bali ni machozi ya furaha, kwa sababu Mungu amejibu maombi yako na mume wako amebadilika. Kuna siku furaha inakuja mbele. Beba tu huo mzigo kama mjinga, kama vile Paulo anasema mateso tunabeba kama wajinga tu, lakini kuna siku Mungu atakufuta machozi na yote itakuwa sawa. Usione mzigo hiyo, labda ndiyo mapito yako, usione kama ni mzigo, lakini Yesu yuko njiani anakuona. Haleluya, haleluya,
Nataka kuongezea andiko.
Haleluya. Karibu, karibu.
Isaya 45 mstari ule wa 9 kuhusu marembo. Ole wake ashindanaye na muumba wake. Kigaya kimoja katika vigaya vya dunia. Je, udongo umwambie yeye aufinyangaye unafanya nini? Au kazi yako hana mikono? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii inazungumzia kuhusu marembo. Unajua Kuhusu marembo, mtu huwa anaona vile alivyozaliwa kutoka juu, yaani Mungu alimzaa vile alivyo, alafu sasa yeye anataka ajibadilishe, aseme hizi nywele ambazo nimekuja nazo kutoka nini, Mungu amenipatia, wacha niziongezee nyingine. Ama hii ngozi ambayo niko nayo ni nyeusi, wacha niibadilishe iwe nyeupe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta yani huo mwili unaubadilisha, ni kama unashindana na muumba wako. Vile ulivyozaliwa ama vile ulivyo, unaona ya kwamba haitoshi, acha nijiongezee vingine, ama nitoe hii rangi hii niongeze rangi nyingine, alafu ama nitoe hizi kope nisitoe niongeze kope nyingine, ama nitoe yani ujibleach, yani tuseme nazungumzia kuhusu kujibleach, nazungumzia kuhusu nini, marembo. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba Mungu hapendezwi na hivyo. Na unapoendelea kufanya hivyo ni kama unamkosea Mungu wako, maanake ni kama unamrekebisha Mungu badala ya kuridhika vile ulivyozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kama unamkosea Mungu. Kwa sababu ikiwa unafanya, fanya kwa sababu ni mapenzi yako na unaona ya kwamba inakufaa, lakini mindset yako inakuonyesha ya kwamba mimi nafanya kwa sababu nionekane, si kwa sababu Mungu apendezewe. Bwana Yesu asifiwe. Vile ulivyozaliwa ni hivyo hivyo Mungu alivyokuleta.
Haleluya. Patie huyu mama na swali la pili, lakini kabla hujasema swali lako, keti tu kidogo. Nilikuwa nataka kusema ya kwamba lungwi ama chameleon ni mnyama wa kujigeuza geuza rangi kulingana na mazingara, kulingana na environment. Akija hapa atajigeuza hivi nilivyo. Sasa yule lungwi siku ile akifa, ile rangi atakayokuwa nayo ndio atatokea nayo kule mbinguni. Sasa sisi nasi tunapojibadilisha badilisha, tukilala katika hali ya urembo vile Isaya 3 imesema, hivyo ndio utatokea kule, na inaweza kukukosesha njia nzuri ya kuingia mbinguni, si ndivyo? Twende mama.
Sasa mchungaji, kwa hiyo kesi ambayo nimeleta ya kwanza, huyo mama aliombea mume wake kazi ishe, na yule mzee kweli akafutwa kazi, na watu wakakaa katika hali ya umaskini usiowezekana. Na sasa mimi nikawa nimeshindwa nitashauri vipi, lakini sasa umenipa, nimejaribu kushauri kwa mama amekataa, but wacha nitamjibu tu hivyo. Swali langu la pili ni kuhusu mavazi. Tuko na wanaume wetu wa kisasa, macho yao na tabia zao zina uzinzi.
Ndio.
Mzee anasema atakununulia nguo na akija amenunua kanguo kamekushika. Na anataka uvae hapo kanguo. Ukinunua rinda lako zuri kama hili pia limenishika si zuri sana, anakuambia unakaa kama nyanya. Na anakuambia unaenda tu nayo kanisani, ukija hapa kwangu na ama ukitembea na mimi huko nje, ni uvae kale kadude kamekushika hivi ka tight tule tu pencil. Furaha yake ni akiwa pale nyuma ukitembea hapo mbele wanaume akikuangalia akipiga binja, hiyo ndio raha yake. Mwanaume kama yule na umeokoka, unakaa naye katika hali gani?
Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Unajua nimesema mwanzo ya kwamba wamama mko na powers, mko na nguvu nyingi ya kuweza kubembeleza. Ukiona mwanaume anang'ang'ania kitu sana na anakulazimisha kitu, bado hujaongea vile anataka. Tafuta tu jinsi ya kushuka na kuongea lile jambo kwa njia nzuri. Unaona kama amekununulia nguo kama hizo, wewe unawaka, unakuwa moto, sitaki, sitaki. Unajua pale hakuna kitu kitaisha. Lakini utakapopata hekima ya Mungu ya kwamba ni sawa umeleta, huwa sizipendi, lakini nikiwa hapa ndani nitakuvalia hapa ndani. Yaani unaongea na low tone, sio kwamba wewe umekataa kwa nguvu. Mwanaume ana ego, utakapokataa kitu kwa nguvu, yeye naye pia ana apply nguvu. Mara nyingi maswali ambayo wamama huwa mnauliza, lakini huko nyumbani mumekaa ngangari. Shukisha tu hiyo pressure. Ameleta nguo kama hizo, mueleze, mume wangu umeleta hizi, lakini hizi siwezi kwenda nazo kanisani. Mchungaji wetu ana heshima, watu wana heshima, nitaonekana vipi? Naomba tu nitakuvalia hapa nyumbani, maana ukizivaa ndani ya nyumba yako tu within hakuna shida, lakini unakuta unakaa ngangari, usiniletee mimi, yaani umetoa jicho, sasa unawasha moto mwenyewe. Tujifunze kuongea. Siku moja nikiwa nahubiri nikasema kutojua kuongea ni ulemavu.
Ukiona mtu anarusharusha maneno ni mlemavu wa kuongea na hajui, lakini mwanaume ukimbembeleza na kuongea naye vizuri, nyinyi hatuwawezi kabisa. Baba njoo ukae hapa. Baba njoo ukae hapa. Umembeba alafu unapeana hoja yako. Sawa mama, sawa mama. Yaani yenyewe tu automatic. Lakini sasa wewe ngangari, mimi sifanyi. Yani mpaka majirani wanasikia huko, nani atawa? Hakuna. Lakini ukishusha sauti yako, mume wangu, ni kweli unanipenda, umeniletea hii, asante. Lakini mume wangu, hizi na pale kanisani nitajikosea heshima mbele ya mchungaji, tuko na mama yetu pale, tunamheshimu. Ni sawa. Sasa umemaliza, hata mambo hiyo nguo itaisha. Wanaume wanasukumia mambo wakati wewe umekaa ngangari. Ndio nikasema ya kwamba ukiona mume wako hakusikizi kwa kila jambo, jua kiwango chako cha ushawishi kiko chini na hujui kubembeleza. Wakati utakapoongea na low tone na umweleze kitu vizuri kwa furaha, anakubaliana na wewe. Ni wamama wangapi wanakula nyama kila siku kwa sababu ya ulimi wao mzuri? Na kuna wamama pia wanakula mboga kila siku kwa sababu ya kelele zao. Kwa hivyo ukijua kuongea mambo inakuwa sawa tu. Sijui kama tuko pamoja.
Amen.
Si tuko pamoja?
Amen.
Haleluya.